Yes, mambo ni aje? Karibu sana one more time. Hii hapa inaitwa Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself, Mr. Kodi 133 mvuvi burudani. As usual, unaelewa kabisa taarifa zote za kiburudani, siasa, michezo na makala siku zote tunakusogezea hapa kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Mnazi TV. Sisi tunaelewa vizuri, lakini pale YouTube pia tupo. So unaweza ukadondoka pale ukasubscribe our YouTube channel ukaendelea kustay na sisi kwa ajili ya kupata hizo update zote ambazo nimekuelekeza. Leo bana, nimekuja na kitu ambacho by the way ni kama swali kwako ambaye pia unafuatilia Mnazi TV na unafuatilia video hii hapa. Of course niko na raia kama wanne hivi, na hawa raia wote ni waigizaji kutoka hapa Tanzania, na the way ambavyo wanaigiza maigizo yao wanaigiza kwa kuonekana wao ni walevi, umeelewa? Wanatumia karakta ya ulevi kwenye baadhi ya movie nyingi ambazo tumewafahamu, na by the way wengi tumewafahamu kupitia kule, na ndio maana hata ukikutana naye hivi barabarani au ukikutana naye kwenye interview akiwa mzima, kuna namna kama unaona haito sound vizuri kabisa muonekano wake, unaelewa. Nisikupotezee muda na wakati bana, mimi niko na memba wanne hapa kama ambavyo nimekuelekeza. Mmoja anaitwa Mudy Mzungu, si umeelewa vizuri eh? Wanamuitaga Mudy Mzungu. Huyu of course tumemfahamu kupitia moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana pale YouTube inaitwa Dunia, umeelewa vizuri. Baba Asma akiwa ni moja kati ya watu yani wale wa juu zaidi kwenye uongozaji, namzungumzia yeye ndo director. Kama unafuatilia tamthilia ya Dunia, I hope utakuwa unamuelewa Mudy Mzungu the way ambavyo alikuwa anaitumia karakta yake vizuri zaidi kwenye hii tamthilia. Si umeelewa, kina Violet, kina Manyanya, si kina nani, wale wazee, mzee wa mipasi Mdeme na nini, wote wapo kule. So huyu ni Mudy Mzungu of course ameapia na ameteka sana sasa hivi Tanzania kwenye upande wa karakta ya uigizaji kwa upande wa ulevi, naelewa. Sasa niko na huyo wa kwanza, lakini pia niko na wa pili. Huyu hapa anaitwa Masele Chapombe. Huyu tumemfahamu tangu back in the days huko mpaka leo. Masele Chapombe bana, ukizungumzia na ukikutana naye Masele ameigiza movie ambayo hajaapia na ile character ya ulevi, kuna namna kama unaona haisaundi vizuri, yani haonekani. Eti ukute Masele anaigiza labda yupo ofisini, labda Masele labda ukute anaigiza mchungaji, kuna kitu kitabaki kama kiulizo kwenye akili yako, lakini tunafahamu Masele tumemfahamu kupitia karakta ya uigizaji wa ulevi, umeelewa. Lakini pia watatu ambao niko naye hapa bana, niko na Kobelo Chapombe, tumeelewa vizuri. Kobelo pia nadhani unamfahamu. Of course huyu pia ni moja kati ya mwigizaji ambao na yeye karakta yake huwa anatumia ya ulevi na ametokea kwenye baadhi ya video mbili tatu za Harmonize nadhani, lakini pia kwenye baadhi ya video za wasanii wengine Kobelo Chapombe ametokea mara kadhaa, lakini kwenye tamthilia nyingi zaidi Kobelo pia ametokea kule, umeelewa vizuri. Lakini pia wa nne na wa mwisho kabisa ni huyu hapa, yeye anaitwa Butua. Huyu Butua nadhani wengi wamemfahamu kupitia tamthilia ya Clan Vevo inaitwa Sikitu ambayo tayari imeshaisha, na kuna tamthilia moja inaitwa Ndoa, yupo kule Kobelo, I mean yupo kule Butua. So na yeye anaigiza karakta ya ulevi, na hao wote niliokutajia namzungumzia Mudy Mzungu, Masele Chapombe, Kobelo pamoja na huyu hapa Butua, wote ni waigizaji ambao wanaigiza hiyo karakta moja ya ulevi. Ndio maana wakati naanza mwanzo nikasema nitakuacha na swali kwamba bana, nani ni besti kwako unahisi mpaka sasa hivi kati ya hawa wanne, Masele Chapombe, Kobelo Chapombe, bana Butua pamoja na huyu hapa Mudy Mzungu? Dondosha komenti yako hapo chini. Hii hapa ni Mnazi TV. Mimi naitwa Amoni himself Mr. Code 133. Endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea kubaki na Mnazi TV kwa taarifa zote zinazoendelea na zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya plus 255 Bongo Tanzania. You already know. I'm out for now.